Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wadau wa habari na utangazaji, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahim, Rahim, Rahim kwa ruzuku ya uhai. Maana uhai ni ruzuku, sio mbolea na mbegu tu, lakini uhai huu tulionao ni ruzuku, na nimefarijika kuona vyombo vya habari vya dini vipo. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu Rahim kuniwezesha kusimama leo hapa katika nafasi hii ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo nikiwa na afya njema. Aidha, kwa unyenyekevu mkubwa na wingi wa shukurani kwa Mwenyezi Mungu, nimshukuru mja wake Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuniamini na kuniteua kusimamia wizara hii yenye wajibu mkubwa wa kusimamia, kuratibu na kuendeleza sekta ya habari, utamaduni, sanaa na michezo. Wizara hii ndiyo inayobeba taswira na haiba ya Tanzania na taswira na haiba ya Mtanzania. Wizara hii na sekta zake ndiye yenye dhima ya kuendeleza na kulinda mtima wa taifa, mtima wa taifa, mtima wa taifa, kulinda maadili ya Kitanzania, umoja na mshikamano wa Watanzania. Vyombo vya habari ni kioo kinachoonyesha taswira ya Tanzania ndani ya nchi na nje ya nchi. Vyombo vya habari ndio taasisi ya kutunza na kuendeleza fahari ya Tanzania, lakini upekee wa Tanzania, the uniqueness of Tanzania. Vyombo vya habari ndio kioo cha kuonyesha upekee wa Watanzania, the uniqueness of Tanzanians. Tupo mataifa mengi duniani, lakini Tanzania ina upekee wake na Watanzania wana upekee wao. Tanzania ndiyo nchi yenye makabila mengi kuliko yote katika bara la Afrika, na makabila haya yako katika makundi makuu matano ya lugha yasiyofanana: wako Wabantu, Waniloti, Wakushi Tiki, Wakhoisan na wale wanaozungumza lugha za Afroasiatic. Lakini ndilo taifa ambalo lina umoja na mshikamano mkubwa kuliko mataifa mengine ya bara la Afrika. The level of homogeneity in Tanzania is very low, but Tanzania is the most cohesive and unified nation in Africa. It is not a conglomeration of tribes, it is a nation. Sisi sio mkusanyiko wa makabila, sasa ni taifa. Na haya hayakuja kwa ajali. Ukiona vyaelea vimeundwa, na katika kuunda hivyo vinavyoelea, vyombo vya habari vimetoa mchango mkubwa sana.
ST Bongo, nyumbani kwanza.